Yaani wewe ni mieyusho kweli rafiki yangu. Unaona mwenzetu amekufa afu tena bado unasema turudi ndani tena. Hapa tushatoka ndani, tafute njia tuondoke. Maswala ya
Watu wengi mkienda kushuti location mkikaa wiki wiki, miezi miwili, mapenzi penzi yanaamka. Okay, bwana Brown, nimekuona kwenye tamthilia ya Wrong House.
Yeah, Wrong House.
Imekuwaje ukajikuta kwenye ile tamthilia? Inafanya vizuri sana kwenye mtandao wa YouTube kupitia channel ya Chinga Media.
Yeah, okay. Wale jamaa bana
Mm.
nilikutana nao Temeke.
Mm.
Yule jamaa ambaye katika Wrong House kacheza kama jini, yule mimi ndio alikuwa mshikaji wangu. Tulikutana Temeke. Nakumbuka kulikuwa kuna audition, walikuwa wanatafuta wasanii, nami nilikuwa ni mmoja wapo ya mtu ambaye amepeleka wasanii pale.
Mm. Mm. Mm.
Umeona? Hivyo akawa amependa tu kuwa amekuwa rafiki yangu, akaniomba namba ya simu, tukabadilishana namba.
Mm. Mm. Mm.
Yes, baadaye wakaanza kazi kwa sababu kipindi kile yeye hakuwaga anafanya hizi harakati za kuandaa kazi, naye alikuwa ni katika watu ambao wanatafuta nafasi kwa maproducer.
Okay.
Yes, na maana baada ya yeye kujitafuta, alivyojipata akanipigia simu, bana, na moja mbili tatu nitakufahamisha. Umeona? Nikamwambia sawa, haina shida. Mimi nikawa naendelea na shughuli zangu. Umeona bwana, siku ndo anakuja ananipigia simu ananiambia bana, umeniona mtandaoni huko?
Mm.
Andika Chinga Media.
Mm.
Nikaingia nikaandika, baada hapo nikaona kuna filamu kabla ya Wrong House inaitwa Bosi Mchawi.
Mm. Bosi Mchawi.
Umeona? Yes. Nikaiangalia episode kadhaa nikamwambia yes, kazi nzuri. Ambia sawa basi kaka, kama vipi? Baada ya hii kazi inayofuata nakuhitaji.
Mm.
Nikamwambia sawa, haina shida. Wewe ukinihitaji kama kawaida utapiga simu, utakuja. Umeona? Ndio mwanzo wa mimi kufanya naye kazi yule bwana.
Okay, Wrong House ile inaonekana ilianzia chuoni.
Yeah.
Kile ni chuo cha wapi?
Pale pale ni UDSM.
UDSM. Hawakuwasumbua labda vibali na nini au mlikuwa navyo?
Mimi niliitwa katika kampuni kama msanii.
Mm.
Upande wa vibali huko sijajua kwa sababu mimi huwaga mtu akiniita katika kazi yake na deal na kile ambacho kimenipeleka.
Okay, maana wasanii wengi huwa wanachiti location kwa sababu vitu kama hivyo, wanaogopa kwenda sehemu fulani. Wakati inawezekana tu mtu ukipitia vibali kadhaa na kadhaa, hata jeshini unaweza kwenda kushuti.
Ya, ni kweli. Yaani ni kitu ambacho nampa hongera sana yule jamaa.
Mm. Okay.
Katika ufanyaji wa kazi kitu kimoja tu ndio nilibahatika kukisikia na ni kama kaumbea kwa sababu haikuwa mimi nisikie.
Mm. Okay.
Umeona, kuhusiana na ule usafiri ambao tuliutumia.
Mm.
Umeona, pesa ambayo ametoa katika ule usafiri nilibaki kinywa wazi. Sababu watu huwaga wanaamini sana YouTube ni sehemu ya kupeleka kazi za local budget.
Mm. Yes.
Umeona? Lakini kwa yeye hiyo ni tofauti. Usafiri tu alikuwa amelipia kwa siku moja shilingi 900,000.
Mm. 900,000.
Kwa siku moja shilingi 900,000. Na gari tulikaa nayo siku mbili. Siku ya kwanza imetupeleka Bagamoyo, tukashuti Bagamoyo.
Mm.
Baada ya hapo siku ya pili tena tukaja tukaitumia kule UDSM.
Okay, tunaona ni filamu ya kutisha. Sasa hivi YouTube inaonekana season au movie zinazotembea kule ni za kutisha.
Yeah.
Okay. Mliwaza nini kwenda kushutia kwenye nyumba ya kutisha? Kwa nini hamjawaza kwenda kushutia kwenye bwawa au dimbwi au kitu gani?
Yeah. Sikujua wazo la mwandishi lilikuwa nini ama lilikuwa lipi.
Mm. Natamani nimpate mwandishi wa ile story au director. Unajua naifuatilia sana.
Oh yeah.
Naifuatilia sana alafu naona kama inaelekea mwisho mwisho. Okay, kabla hatujaendelea, lile jumba sasa la kutisha liko wapi?
Ile jumba linapatikana Bagamoyo.
Bagamoyo.
Bagamoyo ile jumba.
Eh.
Na yani ulivyosema jumba la kutisha, sio kwamba umebahatisha.
Eh. Eh.
Na sio kwamba linatisha tu, labda kuna vitu vimewekwa katika masuala ya editing. Yani ile nyumba inatisha kweli.
Mm.
Kwa sababu hata ile siku ya kwanza tunafika pale, maana tulitumia usafiri wa kawaida tu.
Mm.
Umeona, kila mtu alifika pale kwa muda wake.
Mm.
Umeona. Sasa sisi ambao tuliwahi kufika katika ile jumba, ilituwia vigumu sana mpaka kuzoea yale mazingira.
Mm. Mm.
So time tulifika, time ilikuwa imelate, kiza kimeingia kiasi kwamba hatuna mwenyeji.
Mm.
Yaani sisi tulielekezwa tu bana, ukishafika sehemu fulani hapo ulizia kwa Mwarabu.
Mm.
Umeona bana. Kwa sisi tulivyofika tukaulizia, jamaa akatuelekeza mpaka pale. Kufika ndio tunaona yale mazingira first time. Mimi nilishindwa kuingia ndani.
Kwani mazingira yakoje?
Yaani ni nyumba fulani. So ile nyumba ni kubwa, urefu wake unafika, Yaani upana unafika kama mita 100.
Mm.
Yaani kile kiwanja cha mpira ndio ile nyumba.
Mm. Mita 100?
Mita 100, yes, upana. Alafu yenyewe ni ziko kuna floor mbili. Kuna floor mbili kwenda juu.
Mm.
Ina maana ni nyumba fulani ambayo jua likizama ndani kunakuwa kuna kiza kizito, alafu kuna yale mapopo yanaishi mule ndani.
Hakuna hata umeme.
Hakuna umeme. Umeona? Mapopo yanaishi mule ndani. Ina maana ukiingia ndani kama unatembea unahisi kama kuna mtu mwingine anafanyaje?
Atembea nyuma.
Yes, yani kuna mwangwi fulani wewe mwenyewe unajisikia.
Ai.
Ina maana kama ukiwa na roho ndogo kama mimi, unaweza ukakuta unaanza mwenyewe kujitisha na kujiogopa.
Mm. Hivi mkiwa kwenye ile jumba kuna mtu anaweza kakaa sehemu moja akajitenga kaongea na simu?
Ah, bwana, mtu akipanda juu, kwa sababu kila kitu kipo juu.
Mm. Mm.
Kama usiku mtu akipanda juu, basi hiyo ngoma asubuhi. Na kama mtu anahitaji kushuka, lazima amtaarifu mwenzake. Mimi tu sometimes ndio hivyo, kwa sababu unajua tena sisi tunafanya fanya viibada.
Mm.
Umeona, muda mwingine kama tunahitaji kushuka kwa sababu maji yalikuwa chini, hakuna umeme mule ndani, kwamba kuna pampu sijui ya kupandisha maji, tanki zote ziko chini.
Mm.
Ina maana ukitaka kutumia maji lazima ushuke chini, uchote maji upande juu. Sasa ile kuepuka mara kwa mara kupanda, alafu kuna zile stories zinasema sijui nyumba ikiwa haikaliwi na watu muda mrefu inakuwa sijui kuna mashetani yanaishi.
Mm. Mm.
Umeona? Kwa hiyo ile dhana nikiwa natembea natembea nayo.
Mm.
Humu kuna mazimu humu.
Kuna mazimu.
Kwa hiyo huku kuna mazimu. Kwa hiyo nafanya nikienda kuchota maji nachukua ndoo zangu hizo.
Mbili.
Nabeba ndoo zangu mbili, nafika chini nazijaza maji.
Mm.
Maji ambayo nitatumia usiku na asubuhi yake.
Kwani hawawezi kutumia maji yako wengine?
We, navokuaga mkali, mchezo ni kushuka chini. Kwa masiara nini? Yaani hayo mazingira hata kama siku ndo unasema twende na kutanguliza tu bana nenda.
Ah,
Tena wewe sikupeleki usiku, nakupeleka mchana.
ah. Mchana. Mchana tu panatisha.
So mchana, yes, kwa juu utakuta kuna mapopo yamekaa yananing'inia.
Haki ya Mungu.
Hatari.
Mna sini za usiku ambazo mnashuti ndani ya ile nyumba?
Yeah, zipo. Zipo kama episode ya ngapi? Episode ya 3 imeshutiwa usiku. Ya 3, ya 4 zimeshutiwa usiku.
Usiku.
Umeona? Kuna zile ukiona sini tumelala zile.
Mm.
Yes, zile ni sini za usiku, kama ile moja ambayo Benli alikuwa anaombwa sweta na mpenzi wake.
Mm.
Ile ni usiku. Tulishuti mpaka ilikuwa kitu kama saa 8 hivi. Mpaka nililala kweli.
Unajua story sasa hivi ndio inaanza kupata umaarufu mpaka imenifikia mimi.
Yeah.
Ujue imeshaanza kupata maarufu, lakini nikiangalia ile story mbona kama inaelekea mwisho.
Yenyewe ile ilikuwa kuipokea kijiti Bosi Mchawi, kwa sababu kipindi ambacho inaandaliwa Bosi Mchawi zilikuwa hazijaandikwa episode, I mean season zote.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo kilichofanywa kipindi ambacho watu wanasubiria Bosi Mchawi ikiwa inaendelea kuandikwa, sawa, huku tusiwaache watu hivi hivi, ndio ikaja ikaandaliwa Wrong House kwa ajili ya kuipokea Bosi Mchawi.
Mm. Mm.
Sifahamu
Okay, kwa huko Bosi Mchawi tena yuko inashutiwa.
Bosi Mchawi bado haijaanza kushutiwa, lakini baada ya kuisha hii Wrong House, ina maana kwa sababu sisi tuna shuti wiki kwa wiki, yani ndani ya mwezi mmoja, umeona mwezi una wiki 4, si ndio?
Mm. Mm. Mm.
Katika zile wiki 4 tunatoa wiki moja kwa ajili ya kushuti, alafu zile wiki 3 tunakuwa tunazipambania.
Okay, ndani ya hiyo wiki moja mkikaa location mna shoot.
Yeah.
Mnakuwa wanawake wangapi na wanaume wangapi?
Swali lako nirudie, baki kama umelikosea, mnakuwa wanawake au wanakuwa? Rudia swali vizuri.
Tarudia swali kumradhi. Okay, mkiwa mna shoot hiyo ndani ya wiki mnakaa huko kwenye jumba la kutisha.
Ya kutisha.
Mnakuwa wanaume wangapi na wanawake wangapi?
Ndio hapo ndio umeleka sawa swali.
Mnakuwa wanaume wangapi na wanawake wangapi? Bado. Sema ni bado.
Sawa, haina shida, ngoja nikujibu tu kwa sababu tukifuatisha Kiswahili sana tunaweza tukanini mambo ya kinaoni sigara.
Eh. Aha.
Ile imeanza iko imeanza, tulikuwa wengi wengi kitu kama watu 20 hivi.
Ah. Ah.
Lakini kadri inavyozidi kwenda watu nao wanafanyaje?
Ah.
Wanapungua.
Okay.
Mpaka sasa hivi tunavyoongea, kuna tumebaki watu watano ndani, ambaye RK, kuna Benri, yes, na mpenzi wake Happy
Ah. Ah. Na mpenzi wake. We mpenzi wako saliliwa. Saliliwa.
ameliwa, yes.
Ah, uliumia?
Nililia kikweli.
Yaani serious? Au ulikuwa mapenzi mapenzi?
Serious kabisa
Sababu watu wengi mkienda kushuti location mkikaa wiki wiki, miezi miwili, mapenzi penzi yanaamka. Yule aliyeuliwa alikuwa mpenzi wako kweli au ilikuwa kimuvimuvi?
Mimi yule si tulikuwa tunashuti yule mpenzi wangu katika filamu. Ina maana katika filamu tulikuwa wapenzi, na jinsi inavyokuwa endapo utapewa mpenzi wako basi ishi naye vile. Alafu mimi ni mbovu sana wa kukumbatia, napenda sana kukumbatia. Ina maana kipindi ambacho tunashuti, kama ulikuwa mfuatiliaji mzuri, ukiona sini ya kulala, mpenzi wangu mimi hawezi kukaa mbali na mimi.
Mapenzi mapenzi hayo. Vitu vinakatazwa sana kwenye sanaa. Mtaanza kuwa wapenzi wapenzi, mkiondoka mnaachia wanawake mimba.
Hamna bwana. Hamna, ni character tu. Tunajaribu kuishi humo kama mwandishi.
Watu watakuwa wanakataza wapenzi wao kwenda kushoot movie. Kwa sababu gani? Mnalala mmewakumbatia.
Jamani, ni kazi tu jamani.
Lakini sasa kwa mko nje ya kushuti sasa. Kwa nini unasema kwamba wakishakupa huyu ndo mpenzi wako unashuti naye kwenye character?
Yes.
Hata usiku mkilala unamkumbatia ili ya mzoeane.
Mimi sina kuzoea mtu. Mimi hata wewe ukitaka nikukumbatie sawa.
Haya, nikumbatie.
Nikukumbatie.
Wewe baba pia ataniua.
Ukitaka nikukumbatie sawa. Tunakuwa mimi namzoea mtu pale pale set.
Okay. Ah.
Yeah, namzoea pale pale set. Lakini tukiwa pale set,
Wewe punguza umalaya.
ni umalaya pia katika kazi.
Angalia macho yako.
Aya, alafu
Tatizo wewe, wanawake huwa wanawake wakikuona sana huwa wanakusifia nini?
si umeshakitaja, lakini
Hebu niambie wanakusifiaje?
wanapendaga macho.
Macho.
Utasikia Brown, hivi una mtoto kweli? Hilo ndio swali la kwanza wanauliza.
Aha.
Naambia no, sina mtoto.
Ah.
Unajua kama ndio nazaa na wewe, mimi nataka mwanangu alisi macho, alafu aisi
Ah. Ah, ah. Nyusi.
nyusi. Wanapenda sana nyusi. Yeah, wanazisifia.
Wanapenda sana.
Naambia unajua binti Kigoma unanivuruga sana. Wapi?
Okay bwana, nilikuwa na Brown ambaye TikTok anapatikana kwa jina gani?
Brown Mlela 02.
Brown Mlela season 2.
No, 02. Si, nina account mbili. Kuna ile ya mapenzi kule 01, mapenzi na simulizi 01, alafu na kuna yeah,
Okay, mjiandae, ana kipindi chake kinaitwa Mnara wa Mapenzi. Kwa Kiingereza ni aje?
Love Tower.
Love Tower. Atakuwa tunakirusha kwenye Binti Kigoma TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Asante sana Brown. Long life. Mdogo wangu umekuwa.
Yeah, ni muda mrefu kweli.
Ila wewe unapenda masuala ya mapenzi, mapenzi toka huko mdogo mdogo. Ha? Yaani ukiongea unajua wewe mtundu toka zamani.
Tatizo baba huyu. Huyu baba ndo kasababisha matatizo.
Baba yupi?
Si baba yangu.
Amesababisha matatizo gani?
Sikaniambia wanawake wananyenyekewa.
Wanawake wananyenyekewa.
Wasifokewe.
Ni kitu gani ambacho mwanamke wako ukiwa naye hawezi kufanya hovyo hovyo, yani ukamwachia tu fanya fanya? Kwanza kabisa wewe yani unakuwa na mwanamke kwa sababu gani?
Mimi ni tuition.
Eh?
Mimi ni tuition.
Tuition.
Yes. Ina maana nikiwa na mwanamke wangu muda wote awe ni mtu wa kujifunza, kwa sababu napenda kupray kama mwalimu kwake. Yeah.
Okay, kuna wanaume wengine huwa wanaoa wanawake kwa sababu ya kitu fulani. Wewe huu unaoa unakuwa na mwanamke kwa sababu ya kitu gani, na utaoa kwa sababu ya kitu gani?
Hilo swali maana hata kuoa wenyewe sikuwa nimefikiria. Mimi nitaoa kwa sababu nipate mama bora wa watoto wangu. Sitaki kujaza dunia, ila nataka nipate mama bora wa watoto wangu. Nataka mwanamke ambaye atakuwa smart, hatokubali kuvunja ndoa yake kwa sababu ya vitu vidogo ambavyo vinatafutwa. Ina maana nimpate mwanamke ambaye ametulia, mwenye akili zake haswa. Lakini hata kama nitampata ambaye hana akili haswa, so mwanamke pia naye hutengenezwa. Nimpate mwanamke ambaye atakubali muda wote wa maisha yake awe darasani.
Ukishampata ni vitu gani ambavyo utamfanyia mwanamke kama huyu?
Kunyenyekewa. Mwanamke ananyenyekewa, anabembelezwa.
Sasa akiumwa utamsaidia kufua nguo zake kama anavyofua nguo.
Yes, hiyo ndo kazi yangu. Yaani katika kitu ambacho mimi naishi nacho, mimi mwanamke wangu sitaki ahangaike. Kwanza hiyo ni sifa ya wanaume warefu, you know. Wanaume warefu sifa yetu kubwa sisi ni kuhudumia. Mimi sitaki mwanamke wangu ahangaike.
Nimemweka ndani, sio housemaid.